Nimepata taarifa leo tarehe 8 jioni kutoka kwa mwenyekiti wangu wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Nanyaro kwa malalamiko ya baadhi ya viongozi wa BAWACHA kwamba wameandikiwa barua na katibu wa BAWACHA wa mkoa wa Arusha ambaye anaitwa Husiana Welwel, barua ya tarehe 8 mwezi wa kwanza 2015 inayosema yahusu uchaguzi wa BAWACHA jimbo la Arusha mjini. Somo hapo juu unapewa taarifa ya wito wa kikao cha ofisi ya BAWACHA mkoa pamoja na wagombea wote wa uchaguzi BAWACHA Arusha mjini uliokuwa ufanyike tarehe 4 Disemba 2021. Kikao hicho kitafanyika tarehe 12 Januari 2022 saa 5 asubuhi, jimbo la Arumeru Magharibi. Agenda ni uchaguzi wa BAWACHA Arusha mjini. Mimi nipende kusema kama mwenyekiti wa chama na nieleze viongozi wangu wa Arusha mjini kwamba kwanza hii sio barua halali kwa sababu ni barua ya kihuni. Mimi ndiye mwenyekiti wa mkoa wa Arusha. Sijapata barua yoyote kwamba kuna uchaguzi wote ambao unaendelea Arusha mjini, na kwenye grupu letu la baraza la uongozi la mkoa sijaona barua yoyote, na mimi mwenyewe sijapigiwa simu na katibu wa BAWACHA au mwenyekiti wa BAWACHA au katibu wa mkoa. Lakini cha ajabu ni kwamba ninachoshindwa kuelewa ni kwamba Arusha mjini uchaguzi ulishafanyika na uchaguzi huo ulisimamiwa pia na ofisi za kanda, ofisi za mkoa na jimbo, na uliisha vizuri bila shida yoyote na viongozi wakatangazwa. Sasa katibu wa jimbo, katibu wa mkoa wa Arusha Husiana ambaye anatumika sawasawa na mwenyekiti wake na viongozi wengine wa BAWACHA taifa ambao tunavyozungumza hapa sasa hivi wameingia jana jioni kutoka Dar es Salaam, ambaye huyo ni ndiye mwenyekiti wa sekretarieti akiwa na dereva wake, na ambako amelala ofisi fulani au amelala hoteli fulani tunaijua hapa juu, na yeye mwenyewe amepelekwa Sakina, amefika Arusha hajaripoti kuja kutengeneza makundi. Cha ajabu sana, najiuliza inawezekanaje unaita viongozi wa jimbo la Arusha mjini kwenda kufanya uchaguzi kwenye jimbo la Arumeru Magharibi, ofisi nyingine? Arusha mjini ina ofisi ambazo ziko ndani ya Arusha mjini ambako ziko Kimandolu, na hizo zinafahamika rasmi. Lakini kwa sababu ya makundi ambayo yamekuwa yakitengenezwa hapa mkoani Arusha kwa lazima kupitia ofisi ya BAWACHA mkoa, na narudia na naliweka vizuri, kupitia ofisi ya BAWACHA mkoa, mwenyekiti wa BAWACHA wa mkoa wa Arusha ameshindwa kazi yake. Katibu wa BAWACHA ambaye alichaguliwa juzi juzi, ambaye ameingizwa kwenye makundi, wameshindwa kufanya kazi. Sasa wanaivuruga Arusha mjini kwa sababu BAWACHA Arusha mjini imekaa vizuri, uchaguzi ulifanyika vizuri na wakashinda vizuri, lakini kwa sababu sio chawa zao wala sio watu ambao wanapenda kufuata yale wanayoyataka, wanaanza kuja kuvuruga. Na mimi nataka kumwambia katibu wa BAWACHA taifa, asipokuwa makini na mkoa wa Arusha atakuja kuchafuka hapa. Kwa sababu moja, nilikwishaongea naye siku moja tukiwa kwenye kongamano fulani na katibu mkuu, akaniita na nikamwambia hivi, Arusha uchaguzi umeisha na mambo yamekwenda vizuri, njoo Arusha, sikiliza BAWACHA Arusha mjini, sikiliza nao mkoani ili uweze kujua ni nini. Lakini hakutaka kunisikia, akataka kuvunja hilo baraza, ikashindikana. Cha ajabu, unahitaji uchaguzi ambao umefanyika, umesimamiwa na yeye mwenyewe Ruge ana taarifa, na mimi ameniita nikiwa na katibu wa mkoa, nikiwa na mwenyekiti huyo wa BAWACHA mkoa Nurundosi, nikiwa na Husiana ambaye ni katibu wa BAWACHA, tukakaa wote tukazungumza pamoja na Naomi ambaye ni mweka hazina. Akaniambia, Mungure, uchaguzi hao watu wa kushinda halali. Nikamwambia kama wakushinda halali rufaa hazikukatwa, basi njoo sikiliza matatizo. Badala ya kusikiliza matatizo amekuja kimya kimya amelala hapa Arusha. Nataka nimwambie katibu mkuu, asipolisimamia baraza la wakina mama vizuri chini ya sekretarieti, utasikia leo anavuruga Arusha, leo atavuruga, kesho atavuruga Kilimanjaro, wataenda kuvuruga Tanga, wataenda kuvuruga na mikoa mingine yote. Nataka niseme hivi na nataka niagize mwenyekiti wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Nanyaro pamoja na viongozi wengine wa kamati ya utendaji na BAWACHA, hawasitoke kwenye jimbo lao kwenda kwenye jimbo la watu wengine, ni kuleta vurugu. Na ndio maana hawa viongozi kutaka kujua kwamba wana makundi wanaacha kwenda kufanya uchaguzi kwenye ofisi husika za mkoa. Kwa maana Arusha tuna ofisi pale kwenye ofisi za kanda, hawaendi pale, wanaita kwenye ofisi za jimbo, kwenye jimbo lingine. Inawezekanaje leo unatoka Kibamba kwenda kufanya uchaguzi Temeke? Inawezekanaje leo Arusha mjini unakwenda kufanyia uchaguzi wa Arusha mjini unaenda kufanyikia Longido au unakwenda kufanyikia Arumeru Mashariki au Magharibi?
Huo ni kutokuelewa na huko ni kuvunja katiba yetu. Uchaguzi unafanyika kwenye jimbo husika na uchaguzi ulishaisha. Nitake kuwaambia hicho kilichowaleta Arusha cha makundi, wengine warudi Dar es Salaam, wengine waendelee na shughuli zao, na kama wameshindwa kutimiza majukumu yao kama BAWACHA hapa Arusha, waachie ngazi zao wakafanye kazi nyingine.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.